Hello.
Yellow.
Yeah.
I mean yellow.
Niko na baby Aaron. Jana niliambiwaje?
Eh, umejirekebisha leo. Yeah, ilikuwa kikazi, ilikosa kosa, ilikosa mahaba kidogo.
Niko na darling Aaron, sweetheart. Jamani. Haya basi leo unaionaje?
Ilikosa mahaba. Amna, nakutania.
Leo unaionaje?
Leo
Baby Aaron.
nje mvua mvua.
Nasema kuna watu wanapambana na mafuriko. Okay, so leo tunawaambia nini wadau? Project hii tumeipa jina rasmi. Inaitwa Tupendane. Hebu waambie kidogo kuhusiana na hiyo project ya Tupendane, nini kinapatikana humo?
Ulitaka kusemaje tupandane?
Jamani. Umeanza mambo yako.
Tupendane, tupendane inajiongelea, it speaks for itself. Tupendane means tupendane. Yani kwenye mahusiano, waliokuwa kwenye ndoa, waliokuwa kwenye wana dates bado, ambao ndo wanaanzaanza, wale wapendane. Kwa hiyo it's a straight message kwamba ukimpenda mtu vitu vingi havifanyi, unajua hata msivyoelewana au mki clash vinakuwa sivyo, vinakuwa kiheshima. Ni upendo unaondoa vitu vingi sana. Ndio maana wanasema God is love, love is God. Uone ukubwa wa upendo in very short clear, huwezi kuizungumzia tena zaidi ya hapo. God is love, love is God. Meaning ukiwa na upendo yani utatibu mambo mengi sana.
Okay, so kupitia shirika la haki za wanawake ambalo kwa muda mrefu nimekuwa nikiaddress mambo ya ukatili.
Yeah.
Yaani message zangu utakuta kataa ukatili, pinga ukatili,
Lakini ulikuwa wapi solution?
yani usikubali ukatili. Okay, so ndo nataka kusema kwamba kwa hiyo wakati tunatafuta jina la hii project, ndio ukawa unaniambia kwamba kwa namna nyingine tutakuwa tunapinga huo ukatili lakini kwa njia tofauti. Yaani kama tunapita barabara tofauti lakini kwa lengo lile lile.
Positive. Positive kwa sababu akili za binadamu ziko triggered na vitu negative sana normally. Alafu unapomwambia mtu mfano, unapomwambia mtu acha ujinga, kitu anachokisikia sana kikubwa pale ni ujinga. Kwa hiyo tayari unakuwa umempa negative vibe, negative
Energy.
energy. Ndio maana wanakuambia usimwambie mtoto wako wewe ni mjinga au mpumbavu, au kumwambia acha ujinga, acha upumbavu. Instead unamwambia positive. Same message lakini unabadilisha maneno. Kwa mfano mtoto wako anacheza, anafanya kitu ambacho unahisi cha kijinga, unaweza kumwambia kwa nini usiende kusoma? Kwa nini usiende kucheza na wenzako? Badala ya kumwambia acha ujinga. Kwa hiyo unapomwambia kwa nini usiende kusoma, kwa nini usifanye hivi, anachokisikia pale ni nini? Ni kusoma, fanya alternative, lakini hasikii neno ujinga, kumjengea mtu positive words. Kwa hiyo baada ya kurudia ile neno ukatili, sisi tunabadilisha ile neno, tunaweka ambayo ni positive, ambayo ni upendo, tupendane, ambayo ina bring the same results
Pendana. Okay. Za kuondoa huo ukatili.
ya kuondoa ukatili.
Alright. So kwenye hii Tupendane, nilikuwa nataka kusema kwenye hii kataa ukatili, yani kataa ukatili umenikaa miaka 10 naimba ukatili.
Ndio hivyo, ndio utoke.
So kwenye hii Tupendane tunakwenda kufanya nini?
Tupendane is a project, very big project. Kwa hiyo itabeba vitu vingi. Itabeba hizi program tunazofanya hapa, hizi Instagram kipindi, itabeba hichi kipindi, itabeba groups ama group za mahusiano.
Kipindi. Zile WhatsApp group ambazo tumesema tutaanzisha.
Itabeba conference za wanawake na wanaume na za joint, kwa hiyo ni kama teachings, seminar.
Au seminar.
Na itabeba pia program ambazo tutaenda kuzifanya mashuleni, colleges na kwenye sehemu tofauti, kwa sababu Tupendane is a message ambayo sawa sasa hivi tunazungumza na watu wazima, lakini tunaibadilisha, tuitweak kidogo, same message iende kwa watoto na vijana, kwamba jinsi gani wawe positive kwenye mahusiano, sio negative, na jinsi gani waanze ile misingi sahihi. Kama tulivyokuwa tunazungumzia hapa, tunasema Unaanza kumwambia mtu sasa hivi ambaye anataka kuolewa au kuoa aanze kuchagua the right person, kuwaingiza kwenye magroup, kwenye mahusiano. Lakini tungempata huyu wakati yuko mdogo ingekuwa better kuliko kumpata sasa hivi. Sasa hivi unamwambia mwanamke au mwanaume ambaye ana miaka 50, 40 kwamba be careful unavyoanza mahusiano. Lakini tungeanza kuambiwa wakati wadogo inakuwa rahisi. Wanashika haraka kwanza wakiwa wadogo, lakini pia wanapata muda wa kufanya mazoezi. Kwa wataingia kwenye relationship ya kwanza au ya pili, by the time wanafika 20s, 30s wako much better kuliko kusubiri unaanza kumwambia mtu the right things akiwa ame age sana.
Kwa hiyo haya magrupu watu wanasubiria kwa hamu sana, yanaanza lini na utaratibu utakuwaje?
Tutatangaza exactly utaratibu. Kikubwa ani hatutataka watu ambao hawako serious. That's one. Nikisema hawako serious ina maana tunataka watu ambao wanataka mahusiano with a purpose. Sio mahusiano kwa sababu wanataka waende sijui.
Unakumbuka kwanza ile simu dada amepiga akasema kwamba ameshatapeliwa, ameshatuma 30,000 kwa mtu. Yaani
Yeah, very sad. Ni very, very sad.
ni mwanamke ametuma 30,000 kwa mwanaume.
Very sad. Ilinikasirisha sana. Nafikiri uliona pale kwamba kwanza ni mambo mawili. Kwanza kuna watu ambao bado katika miaka hii wanachukua advantage ya watu ya kimahusiano. Anamtumia mtu picha, immediately anaanza kumuomba hela, sijui nimefiwa, rambi rambi, alafu anaanza kukasirika, nitumie hela nimekwama. Mwanaume mzima unakutana na msichana tu online unaanza kumuomba hela. That's one. Lakini pia kilichonikasirisha pia ni dada huyu. Sawa, unaweza kusema labda yeye ana roho nzuri, lakini utakubalije wewe kumtumia pesa mtu ambaye umekutana naye online kwenye mahusiano from nowhere, hujui anakaa wapi, hujui ana shida gani, hamjakutana?
Hata hamjakutana.
Why would you do that? Umeona? Kwa nini? Humjui, sio ndugu yako, from nowhere. Si ni bora uende ukawape hela omba omba mjini. Kwenye mahusiano, unapoanza kwenye mahusiano mnaanza kwenye ground zero. Ground zero ni kwamba we are all equal. We are all equal kwamba in a way, yani mnatakiwa mjuane nyinyi kwanza. Yani purpose ya kukutana ni kwa ajili ya mahusiano, sio kuomba na hela, sio kusaidiana. Ni kujuana ili ujue kama huyu mtu atanifaa, atanifaa au hanifai.
Kupendana.
Je, naweza kufall in love na huyu mtu au not sure? Kwa sababu kupendana, tunasema tupendane, lakini it's a feeling, it's a vibe tunaipeleka ili mtu aanze nayo kuwa positive. Lakini lazima pale afanye mchujo kwamba huyu mtu kweli naweza nika release moyo wangu, sio kujiachia achia tu ghafla.
Kutumika tumika.
Umeona? Kutumika, kubali. Hata kama huyu mtu anakutumia picha yuko kama malaika, no. Wanaume wengi wametumiwa na wanawake kwa ajili ya hivyo, na wanawake wengi wametumiwa because of the same problem. Mtu anaona picha mtu mzuri anaanza kumnaya, anaanza kusema nini? Umeona?
Jamani, ofisi yetu iko karibu na msikiti, lakini na imani tumeshaongea mengi.
Assalamu alaikum.
Yeah, so endelea kusubiria maelekezo zaidi, tutaendelea kuwapa. Kuna vitu tunakamilisha, lakini tayari tumeshakuwa na mwanga wa hii project ambayo binafsi mimi inanifariji kwa sababu Aaron ameni encourage sana kwamba inakwenda kuendelea kuondoa lile tatizo la ukatili ambalo mimi nimekuwa nalia nalo, lakini kwa namna tofauti. Kwa hiyo na furaha kwamba niko na partner ambaye sasa hivi yani naona ndoto yangu ikienda kutimia ya kuwasaidia wanawake kutokupitia ukatili, manyanyaso kwenye mahusiano. Na niseme tu kwamba hakuna sababu ya kuendelea kukaa kwenye mahusiano ambayo hayakupi furaha, hayakupi amani. Ni heri kubaki peke yako. Yaani ni bora mara 100, mara 1000, mara laki, milioni kubaki single kuliko kukaa na mahusiano ambayo yanakuwa abuse, ambayo hayana furaha wala amani yote.
Yeah, au wakati unaendelea kutafuta, hata kama una njia zako, hujakutana na mwanaume muda mrefu, mwanamke, usiwe desperate. Date ya kwanza, ya pili umekutana, sio mtu wako tu wa kwanza unaanza tu ndo huyu ndo mke wangu, unajiachia.
Unajiachia.
No. Angalia kwanza, muangalie mtu.
Chunguze mtu.
Take time, there is no rush. Hamna kwenda kulala pamoja, hamna kuanza kukaribishana nyumbani straight, kutambulishana watoto. Mjue mtu kwanza. Know the person. Hicho ndo kitu ambacho tunataka. Na nasisitiza tena ni kwamba lazima, kama nilivyosema jana, unapotaka mtu lazima mwenyewe ujitambue.
Tumalize hiyo.
Yeah, jitambue then ujue mtu unayemtaka unataka afiti vipi kwako wewe. Usiende tu kama limbukeni ujue unachokitaka.
Umeona?
Anyway, tutaendelea kufanya vipindi zaidi kwa sababu kwenye hii Tupendane moja ya kazi tunayofanya ni vipindi vya kuendelea kuwaelimisha na kuhamasisha.
Yeah. Nilitaka sana baadaye, sorry, nilitaka baadaye tuzungumzie baadhi ya comments za jana usiku ambazo nafikiri ni muhimu, yeah, baadaye ambayo ni muhimu sana kwa wanaume kusikiliza na kufuatilia, kwa sababu wanawake wameanza kufunguka sasa hivi.
Okay, sawa. Basi itakuja kwenye video nyingine. Okay.
Na hichi ndio kitu ambacho sisi tunachokitaka, ili wanaume wa pay attention.
Okay.
Umeona? Ili wanawake waridhishwe.
Okay.
Happy woman equals a happy home.
Okay.
Yeah.
Thank you.